Habari za wakati huu, karibu sana katika chaneli yangu ya YouTube. Kwa jina naitwa Brother Godlove na leo ni siku nyingine tena tunakutana pamoja kufanya tour za maeneo mbalimbali. Leo nipo hapa katika daraja la Magufuli au zamani lilikuwa linajulikana kama Kigongo Busisi, yani inaunganisha maeneo mawili ya Busisi na Kigongo ya mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita. Kwa hiyo hapa leo nitakupa tour fupi uone jinsi gani ilivyo kuendesha katikati ya hili daraja kunavyokuwa. Na hapa tumeanza mwanzo kabisa kuendesha, na tumetokea upande huu wa Mwanza tunaenda upande wa pili wa Geita. Kwa ufupi, daraja hili limejengwa katikati ya ziwa Victoria na limeunganisha sehemu mbili, Kigongo katika mkoa wa Mwanza na Busisi katika mkoa wa Geita. Daraja hili lina urefu wa zaidi ya kilomita 3.2. Hili ndo daraja refu zaidi kwa Tanzania lakini pia kwa Afrika Mashariki na Kati. Ujenzi wa hili daraja ulianza rasmi mwezi Desemba mwaka 2019 na limezinduliwa tarehe 19 Juni na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Jina la daraja hili limepewa kwa heshima ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, aliyekuwa rais wa kwanza, rais wa awamu ya tano, sorry, kutokana na maono yake na kuimarisha miundombinu nchini. Yeye ndo alifanya maamuzi magumu ya kuamua hili daraja lianze kujengwa kutokana na historia ambayo alihadisia historia yake. Kuna historia moja alihadisia miaka hiyo ya zamani. Kuna siku alikuwa anataka kuvuka katika hili daraja, lakini alikuwa na pikipiki. Alipofika akaona watu wengi sana. Watu wakamwambia twende twende tupande kwenye kivuko twende. Lakini baadaye katika kufikiria kufanya maamuzi akaamua kubadilisha maamuzi, akaamua kwenda kuamua kuzunguka. Kwa hiyo akaamua kuendesha pikipiki yake azunguke, asivuke na kivuko ambacho kinavushaga watu hapa kutoka kwenda upande wa pili. Na wakati anavuka amefika anakuja anavuka anafika Mwanza, akaja kuambia bwana kuna ile kivuko kilipata ajali na watu wengi wamekufa. Kwa alivyokuwa rais, moja ya mambo yake alitamani sana kuona ni kuona daraja hili linajengwa ili kuenda kuwasaidia watu wengi na kuepusha zile ajali ambazo zilikuwa zinatokea nyingi watu wakati wa kuvuka hapa na watu wengi wamepoteza maisha. Na hapa unapoona hapo ni sehemu ya katikati kabisa ya daraja hapo. Hapo ni sehemu ya katikati, na ukipita hapo utaona kuna watu wengine unakutana nao hapo, kuna watu wanauza vitu, kuna watu wanasimama wanapiga picha. Yaani ni mandhari fulani nzuri sana, inapendeza. Na gharama iliyotumika katika huu mradi ni zaidi ya bilioni 716 ndio ilitumika kujenga hili daraja hili. Daraja hili limeondoa utegemezi kabisa wa vile vivuko vya feri. Sasa hivi zile feri watu hawategemei tena zile feri kuvuka hapa darajani. Yaani sasa hivi vimesimama. Kwa watu wote sasa hivi wanatumia hili daraja kuvuka. Na limepunguza sana muda wa kuvuka. Zamani ulikuwa ukitumia kivuko cha feri ulikuwa unaweza ukashangaa unatumia zaidi ya nusu saa hata masaa mawili. Lakini sasa hizi unajikuta unatumia dakika 4 tu, 4 mpaka 5 umeshavuka hapa darajani. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo zimepatikana kutokana na hili daraja. Hili kwanza limeongeza usalama wa wasafiri, limeongeza kasi ya usafirishaji wa bidhaa na watu, limefungua fursa mpya za biashara na uwekezaji katika mkoa wa Mwanza, Geita na katika kanda ya Ziwa kwa ujumla. Pia limeimarisha biashara za kimataifa kupitia barabara kuu ya T4 inayopita maeneo eneo hili. T4 hii barabara inaenda mpaka mpaka wa Kenya na Tanzania uliopo kule Tarime kule Sirari kule. Kwa kupitia video hii naona unajionea hapo, unajionea jinsi gani ujenzi ulivyo mzuri. Barabara ni kubwa sana, ni pana, ina ukubwa wa kutosha kabisa. Lakini hii barabara ukiangalia upana wake wa hii barabara ni kama mita 28 hivi kwa kila upande, yani kwa kila mita 28 kwa kila upande. Kwa hiyo ni moja ya barabara kubwa sana, ni moja ya barabara ina upana wa kutosha, ina sehemu kubwa tu ya kupita.
Kama hapo unavyoona kuna upande, kuna line mbili ambazo magari yanaenda, lakini pia kuna line ya pembeni ambapo bajaji na pikipiki zinapita, lakini pia kuna upande huo wa pembeni kuna watu waenda kwa miguu na wenyewe wanaweza wakapita. Kwa hiyo sasa hapa tunaenda upande, hapa ndio tunakaribia kuingia upande wa pili huo. Huo ni upande wa pili wa daraja huo, ambao ni mkoa wa Geita. Ambao huo ni huku ni upande huu unaitwa ni Busisi, upo mkoa wa Geita. Kwa hapo ndio upande wa Busisi huko, upande wa mkoa wa Geita huko. Huu ndio upande wa pili sasa. Sasa ukiangalia hapa unapoona hapa ni sehemu ya nani, ni zamani hapa ndio palikuwa watu wanavukia hapa upande wa Busisi, watu walikuwa wanapandia kina kivuko, wanapandia hapa wanavuka. And then nakupa tena video upande wa pili sasa, hii kutokea Busisi kwenda Kigongo. Kwa hiyo kutokea Geita kwenda upande wa Mwanza. Lakini ukiacha ujue ukubwa hii barabara ya kilomita 3.2, lakini ile upande wa Maungio yenyewe ina kilomita 1.6. Kwa hiyo ukijumlisha ni kama ukubwa wa daraja la barabara linalojengwa hapa ni kama ya kilomita kama 4.8 hivi, unaona. Kwa hiyo na kwa jinsi wanavyofanya estimation ina hapa magari zaidi ya 10,000 kwa siku yanapita. Kwa hiyo utaona kwa namna gani ambavyo inasaidia. Hapo ukiacha pikipiki, ukiacha bajaji, ukiacha watu wanaovuka kwa miguu. Hapa ndio katikati kabisa hapa. Hapa ndio katikati kabisa ya daraja hapa unapopaona hapa. Kuna mandhari nzuri imewekwa kwa bendera kama ya Tanzania hivi. Panapendeza kwa kweli. Kwa hiyo utaona hapa kuna pikipiki. Mara nyingi watu wengi wakifika hapa wanasimama, wanapiga picha, wengine wanakuja watu wanavuka na pikipiki, wanakuja hapa. Angalau mtu apate picha ya kumbukumbu. Wengine wanarekodi video kama hivyo unavyomuona huyu jamaa anarekodi video na nini. Kwa hiyo ni kasehemu fulani kwa utalii, yani ukija mkoa wa Mwanza jitahidi uje hapa. Kwa kama mkiwa wawili watatu mnaweza mkajiorganize mkachukua hata Bolt na nini au taxi ikawaleta mpaka huku. Japo ni mbali kidogo, lakini mkiwa wawili watatu inasaidia, mna save kiasi fulani. Ni sehemu nzuri sana kuja unapiga picha yako ya kumbukumbu. Safi kabisa. Kwa hapa sasa tunakaribia upande wa pili kabisa huu. Huu tunakaribia upande wa pili ambao ni upande wa wapi? Upande wa Mwanza wa Kigongo. Kwa hiyo Busisi ni Geita, Kigongo ni upande wa Mwanza. Sasa hapo unapoona hapo ndo zamani, hapo ni feri ya zamani. Sasa hivi ukiangalia vivuko vile vinaonekana pale vimekaa tu havitumiki tena. Lakini ndio zamani feri ilikuwa inatokea kule upande wa kule na kuja inashusha watu upande wa huku na inatokea upande wa huku inapeleka watu upande wa pili kule wa. Kwa hiyo ikitokea upande huu wa Kigongo inaenda kule Busisi na Busisi inakuja huku Kigongo, lakini sasa hizi naona vimetulia, vifanyi kazi kwa sababu daraja, watu wengi wanatumia daraja, wakazi wote wanatumia daraja. Kwa hiyo naamini utakuwa umeenjoy video hii na endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata tour mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, nakushukuru sana, usisahau kusubscribe katika channel yangu. Asante sana, barikiwa sana.